Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya timu ya Young African dhidi ya timu ya Ihefu Sports Club, mchezo ambao umemalizika mara baada ya timu ya Yanga kupata kichapo kwa mara ya kwanza kabisa baada ya michezo 49, mchezo wa 50 Yanga wameshindwa kuiendeleza unbeaten yao, yani imeishi hapo mara baada ya kupata kichapo kwa timu ya Ihefu Sports Club, kichapo cha mabao 2-1. Ngoja tukuangazie matokeo moja kwa moja kisha msimamo unasemaje baada ya michezo hiyo. Japo Yanga amefungwa, lakini bado ndiye kinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Katika mchezo huu wa leo Ihefu Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, Yanga wameanza kufunga bao mapema dakika ya 9, kisha Never Tigere akaja kuwapatia timu ya Ihefu Sports Club bao la kusawazisha dakika 39, kisha Leni Kisu dakika 62 akawapatia bao la kuongoza timu ya Ihefu na mchezo ukamalizika hivyo kwa dakika 90. Baada ya matokeo hayo ya mchezo pekee ambao umechezwa siku ya leo, msimamo umebadilika kidogo. Ihefu wametoka nafasi ya mwisho na sasa wameingia nafasi ya playoff. Hii tunaweza kuita wako nafasi ya playoff. Yaani hata ligi ingemalizika leo basi wao hawashuki daraja bali wanacheza playoff. Playoff wakishinda wanaendelea na ligi, wakiferi ndo wanashuka daraja. Moja kwa moja msimamo uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 13, wana jumla ya point 32. Timu ya pili ni Azam FC, wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 32. Hapa Azam na Yanga wanalingana point, wanatofautiana idadi ya mabao na idadi ya michezo. Timu ya tatu ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 31. Na timu ya nne Singida Big Stars FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya point 24. Timu ya tano ni Geita Gold FC wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 21. Timu ya sita ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 21. Hapa Geita Gold na Mtibwa timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya saba ni Mbeya City FC wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 19. Timu ya nane ni Namungo FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya point 18. Timu ya tisa ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 18. Hapo ukitazama Namungo na Kagera Sugar wanalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 10 KMC FC wamecheza michezo 14, wana jumla ya points 15. Na timu ya 11 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 15. KMC na Tanzania Prison zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya 12 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 12. Timu ya 13 ni Ihefu Sports Club wamecheza michezo 14, wana jumla point 11. Timu ya 14 ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 14, wana jumla point 11. Ihefu na Ruvu Shooting timu zote zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufungwa na kufunga. Timu ya 15 Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 14, wana jumla ya point 9. Yes, lakini pia timu ya mwisho na iliyoko mkiani kabisa ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 13, wana jumla point 9. Dodoma Jiji na Polisi Tanzania timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufungwa lakini pia na ya kufunga na kufungwa, lakini pia na michezo. Yes, Polisi imeitangulia Dodoma mchezo mmoja, japo Dodoma ndio wa mwisho katika msimamo. Hayo ndio yaliyojiri katika mchezo wa leo na msimamo baada ya mchezo huo tarehe 29 mwezi wa 11 2022. Utakuwa na maoni yapi katika msimamo huu? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.